Mtazamaji wa kipindi cha TMDA na Jamii, ni siku nyingine tena Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, naizungumzia TMDA, inakuletea mfululizo wa vipindi vyake vya uelimishaji, vipindi vijulikanavyo kama TMDA na Jamii, kwa lengo la kukujuza, kukuhabarisha, lakini pia kukukumbusha mambo kadhaa ambayo mamlaka hii inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Ninayekukaribisha kutoka TMDA na Jamii naitwa Gaudensia Simwanza, na kualika ungane nami toka sasa mpaka pale nitakapohitimisha. Nasema karibu.
Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kama ilivyo ada ya kipindi cha TMDA na Jamii, katika studio huwa tunakuwa na jambo letu ambalo kwa pamoja tunalijadili ili wewe na mimi pia tuweze kuelewa ni nini TMDA inatekeleza kwa lengo la kulinda afya yako. Na mara nyingine huwa tunakuwa na mtaalamu ambaye anadadavua kwa kina masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya udhibiti, na tunaongelea udhibiti wa ubora, usalama pamoja na ufanisi wa bidhaa za dawa, vifaa tiba na vitendanishi, ili kwa pamoja tuweze kulinda afya yako, afya yangu, afya ya jamii, afya ya nchi, ya wananchi wanaoishi katika nchi ya Tanzania. Na kwa siku ya leo tunaye mtaalamu atajitambulisha, na mada yetu inahusu masuala ya ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Karibu mgeni wangu.
Asante ndugu mwongozaji.
Kwa faida ya mtazamaji, jitambulishe jina lako nani, lakini pia ndani ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba wewe ni nani?
Asante ndugu mwongozaji. Kwa jina naitwa Mary Mgwatu Masanja. Mimi ni kaimu meneja wa sehemu ya ufuatiliaji wa usalama wa vifaa tiba na vitendanishi ambayo iko chini ya Kurugenzi ya Udhibiti wa Vifaa Tiba na Vitendanishi.
Asante sana, karibu ndani ya TMDA na Jamii. Na kwa siku ya leo kama ambavyo nimetambulisha, mada yetu ni ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi, na wewe ndio mtu mwafaka kabisa ambaye utaweza kutuelezea. Labda pia kwa kuanza tu tuanze kuangalia tunapoongelea vifaa tiba, tunapoongelea vitendanishi ni vitu gani hivi? Karibu.
Asante. Tunapoongelea habari ya vifaa tiba kwa ujumla, tunamaanisha ni vyombo, vifaa, mashine au kemikali zinazotumika katika kufanya uchunguzi wa magonjwa au kuzuia magonjwa au kutibu magonjwa kwa binadamu na mifugo. Kwa kifupi ndo hivyo. Na pia tunapoongelea habari ya vifaa tiba kwa ujumla, mle pia kuna vitendanishi navyo ni pia tunasema ni jumla ni vifaa tiba, lakini vitendanishi vina tofauti kidogo na vifaa tiba. Kwa maana ya kwamba vitendanishi vyenyewe utendaji wake kidogo uko tofauti. Vitendanishi vinatumika katika kupima sampuli zinazotoka kwenye mwili wa binadamu au mifugo kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Maana sampuli inachukuliwa kwenye mwili wa binadamu au mifugo, inafanyika nje ya mwili wa binadamu au mifugo. Vifaa hivi kwa mfano tunaweza tukasema mfano mashine za kupimia sukari. Inabidi uchukue sampuli kwenye mwili wa binadamu uje ufanye kipimo nje ya mwili wa binadamu, au vipimo vya kupima ujauzito au mashine mbalimbali zinazotumika katika hospitali kama mashine za kuchunguza damu, mikojo, choo kubwa na kadhalika.
Okay. Na kama ambavyo tumesema kwa siku ya leo tunaangalia sasa masuala ya ufuatiliaji wa usalama, ubora na ufanisi. Maana tunaangalia ubora na ufanisi. Sasa hebu tuangalie kwanza huu mfumo wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi ni kitu gani?
Huu mfumo wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi kwa ujumla, labda niseme TMDA ina jukumu kubwa la kuangalia bidhaa ambazo ziko sokoni zinaendelea kufanya kazi kama ambavyo imekusudiwa na mtengenezaji na kama ambavyo tuliziruhusu kwamba ziwepo sokoni, zisambae au zitumike na wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tuna mifumo mbalimbali ya udhibiti, mmojawapo ikiwepo ni ukaguzi. Ukaguzi tunafuatilia bidhaa kuangalia kama je, zimekidhi matakwa ya kisheria, lakini pia kuna mfumo mwingine wa ufuatiliaji maalum ambao umewekwa na TMDA kwa ajili ya kufuatilia ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi vilivyoko sokoni kwa nia nzima ya kubaini je, vinaendelea kufanya kazi kama ilivyokusudiwa. Je, kuna tofauti yoyote ya vifaa hivi ambavyo viko kwenye soko ambavyo vimesajiliwa na mamlaka, vimeruhusiwa kuingia nchini na pia vimesambazwa na vinaendelea kutumika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa ndio lengo kuu hasa, lengo kubwa likiwa ni limelenga katika kulinda afya ya wananchi, kuhakikisha kwamba bidhaa hizi zinaendelea kufanya kazi kama inavyotakiwa.
au kama ilivyotegemewa na mtengenezaji kama nilivyosema hapo awali.
Kwa hivyo baada ya kuwa mmesajili vifaa tiba na vitendanishi vikiwa katika soko, bado mnaendelea kuvifuatilia?
Ndiyo ndugu mwongozaji, inabidi tuvifuatilie kwa sababu kuna mazingira mbalimbali ambayo yanasababisha tuendelee kufuatilia. Kwamba hivi vifaa tulivisajili mwanzoni vikaruhusiwa kuingia katika soko, lakini je, vyote vilivyoingia ni kweli tuna ukaguzi katika mipaka, lakini huwezi kukagua kila sampuli. Kwa hiyo tunafuatilia, na vingine huenda vikawa vimeingia kwa njia ambayo sio halali. Kwa lazima tuvifuatilie katika soko kuangalia, je, vinaendelea kufanya kazi iliyotarajiwa na je, vinaendelea kuwa bora. Na pia kuna changamoto ya utunzaji pia. Lazima kwa tufuatilie ili tushirikiane na wadau. Wadau hapa tukimaanisha wasambazaji, watumiaji wa vifaa, watu wa huduma ya afya, hata wananchi pia kwa ujumla.
Maana hiyo kwamba hata kama vimesajiliwa na vimeenda katika soko, kwa maana kwamba mtumiaji anavitumia, kuna uwezekano sasa ubora na ufanisi wake ukawa tofauti kidogo, ndio maana mkao na ufuatiliaji.
Ni kweli kabisa ndugu mwongozaji na ndugu msikilizaji, ni kweli kabisa, na mara nyingi imetokea ndo hivyo kwa sababu hasa ya mazingira yetu ya Tanzania. Kwa lazima tufuatilie, lakini pia katika kutekeleza jukumu kuu la mamlaka, kwamba tuna jukumu kuu tulilopewa la kulinda afya ya Mtanzania, kuhakikisha kwamba bidhaa hizi, maanake vifaa tiba na vitendanishi vinavyotumika hapa nchini ni salama, ni bora na pia vina ufanisi unaotakiwa.
Nikushukuru sana Mary Masanja kwa majibu ambayo umenipatia. Sasa hebu tuangalie katika swala zima la ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Nini wajibu wa TMDA? Maana vifaa tayari viko katika soko vinatumika. Nini wajibu wa TMDA?
Tunapoongelea wajibu wa TMDA, kama nilivyoeleza hapo awali, ni kuhakikisha hizi bidhaa kwamba ni bora na pia zina ufanisi ambao unaotakiwa. Kwa wajibu wake TMDA ni kuweka mifumo ambayo mifumo ipo tumeiweka ya ufuatiliaji wa ufanisi na ubora wa vifaa tiba na vitendanishi ambavyo viko hapa nchini. Tuna mifumo ambayo tumeiweka ya kutusaidia kufuatilia. Ni mifumo ambayo inakubalika kidunia nzima, ni mifumo ambayo iko thabiti, tunaitekeleza kwa ujumla, naweza kusema hivyo.
Na nini kimefanyika sasa kuhusiana na huo mfumo mzima wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi?
Kwa ujumla ambacho kimefanyika, mamlaka kupitia mfumo ambao tumeuweka, tuna mpango maalum ambao tumeuandaa, na huwa tuna mpango huu ambao tulianza kutekeleza tangu mwaka 2012, mpango wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi hapa nchini. Mpango huu umekuwa ukitekelezwa katika awamu za miaka mitatu mitatu. Kwa mpaka sasa tunavyoongea, tunatekeleza mpango wa tatu na tuko katika awamu ya tatu ya huu mpango ambao tunaumalizia katika mwaka huu wa 2022 2023. Kwa mfumo huu unatusaidia kuangalia bidhaa gani ambazo tuifuatilie katika mwaka husika kutokana na ambayo malalamiko tuliyoyapata, lakini pia ni mpango ambao unapangwa miaka mitatu ambao tunaweza kutekeleza vizuri kwa sababu tunakuwa tumeshajipanga, tumeweka na bajeti, tumejiandaa kwa kikamilifu kutekeleza huo mpango.
Asante sana Bi Mary Masanja kwa maelezo mazuri ambayo umekuwa ukitupatia kuhusiana na mfumo mzima wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Mtazamaji, mada yetu kwa siku ya leo tunaangalia mfumo ambao umewekwa na TMDA wa kuhakikisha ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Ndio mada ya siku ya leo. Lakini kumbuka TMDA ina jukumu la kulinda afya ya jamii. Jukumu la kulinda afya ya jamii ni jukumu zito, ni jukumu kubwa, lakini ndani yake kuna mifumo mbalimbali. Tumeambiwa kuna mfumo wa usajili, tuna mfumo wa ukaguzi, lakini pia tuna mfumo wa ufuatiliaji. Bidhaa ikishasajiliwa ndio kuna ukaguzi, lakini kuna mfumo wa ufuatiliaji. Bidhaa iko katika soko, iko katika hospitali, iko katika maeneo mbalimbali ya maduka anakouzia hizi bidhaa, lakini mtumiaji anatumia. Nani ambaye anaiangalia pamoja kwamba iko katika soko? TMDA kumbe ina wajibu wa kwenda huko iliko, ndani ya soko, kwenye hospitali, kwenye maduka, ili sasa kuhakikisha muda wote hizi bidhaa, leo tunaongelea vifaa tiba na vitendanishi, kwamba zinakidhi ubora pamoja na ufanisi, ili mimi na wewe tukitumia, Mtanzania yote akitumia, basi lile lengo linalotarajiwa, lengo ambalo linatarajiwa katika kifaa tiba na kitendanishi liweze kufikiwa. Hii ni TMDA na jamii, endelea kuwa nasi.
Afya bora kwanza na TMDA.
Kipindi bado ni TMDA na jamii, na mada yetu kwa siku ya leo ni ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Sasa hebu tuangalie Nini kimefanyika hadi sasa kupitia huu mfumo wa ufuatiliaji ambao TMDA imeuweka? Karibu.
TMDA katika kutekeleza majukumu hayo kwenye huo mfumo wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi, huwa tunaandaa mpango au tumeandaa mpango wa miaka mitatu mitatu wa ufuatiliaji wa bidhaa hizi katika soko. Mpango huu tulianza kutekeleza tangu mwaka 2012. Kwa hivi sasa tunapoongea tunamalizia mpango wa tatu na awamu ya tatu ya mpango huo wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba katika soko. Tukisema mpango wa tatu na awamu ya tatu, maana yake kwamba tunaongelea awamu ya tatu ya mwaka 2022 2023. Sasa katika mpango huu ambao TMDA imejiwekea ili kuwa na mifumo thabiti na inayokubalika kidunia, utaratibu ambao tunaufanya ni kwamba kwenye mpango wa ufuatiliaji wa bidhaa hizi kila mwaka tunakuwa na orodha ya bidhaa ambazo tumeshaziorodhesha kwamba tutazifuatilia katika mwaka husika. Kwa hiyo kinachofanyika kwanza ni kuandaa utaratibu wa ufuatiliaji, kwa sababu hatuwezi kufuatilia kusema kwa mwaka mmoja tukafuatilia nchi nzima, haitawezekana, hatuna nafasi hiyo, hatuna resources, hatuna wataalamu wengi wa kiasi hicho, lakini pia fedha nazo, rasilimali fedha pia nazo. Kwa hiyo tumeweka mpango ambao unatusaidia kufanya viwakilishi, na mpango ule kwa ujumla tunavyopanga bidhaa zile tunakuwa tumeshazichuja. Kuna utaratibu wake wa kuzichuja, kuangalia bidhaa ambazo zinatumika na watu wengi, bidhaa zenye maslahi kwa umma, lakini pia bidhaa ambazo zinatumika labda mara moja, tukiongelea habari ya vitendanishi ambavyo tunaviona kwamba vina athari kubwa, tunahitaji tuvifuatilie katika soko. Lakini pia tuna bidhaa zingine kama za kuzuia ujauzito au magonjwa ya zinaa, hizo nazo tunaziita ni zina maslahi kwa umma. Kwa hiyo zile lazima ziwepo kwenye kila mpango. Hatua nyingine inayofuata ya nne, ndugu mwongozaji, ni kufanya tathmini sasa, tathmini ya majibu ya maabara ambayo tumeyapata. Na hatua ya mwisho basi ni kuchukua hatua kwenye tathmini tuliyoipata, kwa maana ya kwamba kuangalia kama kuna bidhaa yoyote ambayo haijakidhi matakwa ya kisheria katika lebo au haijakidhi matakwa ya kisheria kwa upande wa viwango ambavyo vinatakiwa iwe navyo, basi tunachukua hatua za kisheria kulingana na taratibu ambazo tunazo hapa TMDA.
Nikushukuru sana Mary Masanja, ukiwa ni kaimu meneja wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA. Mada yetu ya leo inahusiana na ufuatiliaji wa bidhaa ambazo ziko katika soko. Kumbe ni jukumu la TMDA kuhakikisha kwamba hata kama bidhaa iko katika soko, iko katika kutumika, lazima iangalie, je, inakidhi vigezo vile vile vya ubora na ufanisi, ili malengo ambayo yametarajiwa basi yaweze kuendelea kufikiwa na yule mtumiaji basi aweze kuendelea kupata faida ambayo inatarajiwa katika kifaa tiba husika au kitendanishi husika. Tuko tunaendelea na kipindi cha TMDA na jamii. Tupate mapumziko mafupi.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa taifa. Maisha kwanza na TMDA. TMDA na TMDA. Afya bora kwanza na TMDA.
Mtazamaji, kipindi hewani bado ni TMDA na jamii, na mada yetu ya leo ni ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi. Tunaye mtaalamu wetu Bi Mary Masanja anaendelea kutuambia namna gani TMDA imejipanga katika kuhakikisha bidhaa, na leo tunaongelea vifaa tiba na vitendanishi vilivyopo katika soko vinaendelea kufuatiliwa ili viweze kukidhi matakwa ya ubora na ufanisi. Umetuelezea namna ambavyo TMDA imejipanga. Hem, sasa tuangalie huu mfumo wa ufuatiliaji unafanyaje kazi kwa zile bidhaa ambazo zinakuja zimeingia, zimeombewa kibali na zimeingia moja kwa moja, lakini pia na zile ambazo ziko katika hospitali. Kwa mfano tuna zile mashine kubwa ambazo ukienda kila siku unazikuta ziko pale pale. TMDA imejipangaje kuhusiana na huu mfumo? Karibu.
Ni kweli kwamba kama taasisi na taasisi zote za udhibiti huwezi kupima kila kitu. Hapo awali kwamba tuna utaratibu wa kuangalia bidhaa gani ambazo tuzifuatilie katika awamu husika ya mpango wa ufuatiliaji ambao tumeshaainisha kwenye mpango wetu, ule mpango wetu wa miaka mitatu mitatu. Lakini pia TMDA ina bidhaa zingine ambazo tumeziona ni bidhaa za maslahi mapana kwa taifa au kwa jamii tuseme kwa ujumla. Kuna bidhaa zingine ambazo kama TMDA huwa tunafanya ufuatiliaji, ya maana ya kwamba uchukuaji wa sampuli wa matoleo pale yanapowasili tu nchini kabla hajasambazwa kutumika na hajaruhusiwa kutumika nchini. Tunachokifanya ni kwamba yale matoleo ya bidhaa kama za kutumika mara moja, single use device, za kupima magonjwa kama ya malaria, magonjwa ya virusi vya ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ya kaswende, pamoja na hivi ni vitendanishi, pamoja na vifaa tiba tukimaanisha mipira ya kiume na ya kike. Vifaa hivi kama mamlaka tumeona kwamba ni vifaa ambavyo vinatumika mara nyingi na pia vina maslahi kwa umma. Kwa vifaa hivi kama mamlaka tuna mfumo mwingine wa ufuatiliaji. Pindi mzigo unapowasili katika vituo vya forodha au mzigo hata kutoka vituo vya forodha ukienda kwenye maghala ya waingizaji, inapokuwa kwenye haijaruhusiwa bado, imewekwa chini ya usimamizi wa TMDA, huwa tunaenda kuchukua sampuli. Tunasema sampuli za toleo kwa toleo. Maana yake kwamba ni nini, ndugu mwongozaji? Tunapima kila toleo,
Kila batch.
bachi tiba tunapenda kutumia toleo zaidi. Tunapima kila toleo la bidhaa hizi nilizozitaja. Kila toleo linaloingia nchini lazima tuchukue sampuli, tunakuja kupima. Kwa hiyo zinachukuliwa sampuli na wakaguzi wetu. Tukumbuke pia kwamba TMDA kama nilivyosema ina mifumo mingi. Tuna wakaguzi wetu ambao wako kwenye mipaka yote iliyoko hapa nchini, mipaka halali inayofahamika, vituo vya forodha, pamoja na tunaita bonded warehouse. Tuna wakaguzi wetu kule. Kwa wanachukua sampuli za kila toleo la bidhaa hizi, tunakuja kupima kwenye maabara yetu. Tukishajiridhisha kwamba zimekidhi vigezo, basi bidhaa hizo zinaruhusiwa kusambazwa na kutumika nchini. Labda hilo nalo nitaka niliongee ili wasikilizaji waelewe kwamba tuna utaratibu huo pia kwa bidhaa hizo.
Na kwa vile vya mahospitalini sasa,
Vifaa hivi vikubwa vya mahospitalini, kama nilivyoeleza awali, kwenye vifaa vidogo tunachukua sampuli, tunakuja kufanya tathmini, tunapeleka maabara tukiwa hapa ofisi yetu ya TMDA. Kwa vifaa vikubwa ni ngumu. Kwanza sampuli tunazochukua kwenye vifaa vidogo huwa tunanunua. Hatuna hela ya kununua hizo mashine. Ni mashine ni kubwa, lakini pia ni mashine unakuta moja, kwa mfano X-ray inatumika kwenye kituo. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaenda kufanya tathmini pale pale kifaa kilipofungwa.
ilipofungwa.
Kwa hiyo tuna mfumo huo, na mfumo huu tumeanza kuutekeleza mwaka uliopita, mwaka huu wa fedha. Tumeanza kutekeleza mwaka 20, 21, 22. Tuseme mwaka uliopita wa fedha na mwaka huu wa fedha ndio tunatekeleza awamu ya pili. Ni mfumo ambao tumeona kutokana na malalamiko ambayo tunapata kuhusiana na hivi vifaa, mamlaka ikaona ni bora iweke mfumo mwingine sambamba na mfumo wa vifaa vidogo ili vifaa hivi navyo viweze kufuatiliwa katika kituo chake pale pale vilipo. Katika mfumo huu wachunguzi au watathmini wanaenda kwenye kituo husika, wanafuatilia kifaa hicho, wanaangalia utaratibu wake, kiliingiaje nchini. Tunaangalia taarifa zilizopo za kifaa kile. Je, kituo husika wamepatiwa hizo taarifa? Je, mafunzo yalifanyika kuhusiana na hicho kifaa? Maana vifaa vinapishana, teknolojia ya vifaa inapishana. Ni kweli mtu kasoma shule, lakini teknolojia inabadilika. Lingine la pili, tunaangalia utunzaji wa vile vifaa, kwa maana ya kwamba je, kuna mipango na taratibu za kufanya matengenezo ya vile vifaa kama alivyoelekeza mtengenezaji? Tunaangalia pia katika utunzaji, je, mazingira ya utunzaji ni stahili? Je, kuna nishati mbadala ya kusaidia vifaa hivi visipate shoti ya umeme? Kwa vitu kama hivyo, ni vitu vingi tunaangalia kwa kweli. Tuna dodoso letu ambalo tunaangalia na kuhoji wale wataalamu.
Na kwa wale mafundi sasa au watumiaji wa hivi vifaa wakabaini kwamba labda kuna kasoro katika vifaa tiba ambavyo wameletewa au ambavyo wamepokea au katika hatua za kutumia the same, na vile vile kwenye vitendanishi wakabaini kwamba kuna changamoto, taarifa wanatoa wapi au ikoje?
Kupitia tovuti yetu kuna anwani zetu mbalimbali, kuna anwani za mitandao ya kijamii ambazo mwananchi au mtumiaji wa kifaa anaweza akatoa taarifa. Lakini pia tusisahau TMDA haiko Dodoma tu. TMDA ina ofisi za kanda 8 ambazo zinawakilisha nchi nzima, na hizi ofisi za kanda zimewekwa maalum kwa ajili ya ufuatiliaji wa karibu wa hizi bidhaa katika soko.
Ambazo zinawakilisha nchi nzima.
Na ofisi za kanda zimekuwa ndo mratibu mkubwa wa ukusanyaji wa hizi taarifa na kuzileta katika ofisi ya makao makuu kwa ajili ya tathmini. Kwa taarifa hizi tunazipata, na pia nafikiri kama TMDA tuna namba ile ya bure ambayo sio ya malipo,
Kwa hiyo mtu akibaini kwamba kifaa tiba akiona kwamba kina walakini, akiona kama ni duni au labda akihisi kwamba ni bandia, ni lazima atoe taarifa TMDA.
taarifa kwetu, na sisi tutafanya utathmini na kuchukua hatua stahiki.
Nikushukuru sana Bi Mary Masanja ukiwa ni kaimu meneja wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA. Tukiwa tuko karibia ukingoni mwa kipindi chetu, umeelezea namna gani pia mnapokea taarifa kuhusiana na vifaa tiba na vitendanishi ikiwa mtu atabaini kwamba labda ni duni au hata akahisia kwamba ni bandia. Je, TMDA inafanyia nini hizi taarifa ambazo inazipokea?
Asante, asante. Taarifa tunazopokea kwetu, kusema kweli, kama TMDA, taarifa hata moja ni taarifa ya muhimu sana. Kama jukumu letu nilivyosema ni kulinda afya ya jamii. Tukipokea hizi taarifa, utaratibu wetu ni kwamba tunafanya tathmini ya ile taarifa tuliyoipokea. Kwa sababu taarifa zinakuja, tujue kwamba hivi ni vifaa tiba na vitendanishi kama nilivyoeleza hapo awali, ni teknolojia tunaviita. Kwa hiyo taarifa lazima tuifanyie tathmini kuangalia, je, ili lalamiko lililofika ni sahihi au inawezekana kuna itilafu katika matumizi ya kifaa husika. Kwa hiyo tunachokifanya cha kwanza kwetu ni kufanya tathmini. Tukifanya tathmini, hatua inayofuata tukishajibainisha kweli hili ni lalamiko halali au ni kweli lalamiko hili inawezekana limesababishwa na hiki kifaa au ni kweli kifaa hiki ni duni, baada ya kufanya mawasiliano pia na wahusika pamoja na ofisi za kanda ili kwenda kufika eneo la tukio kuangalia upana wa tatizo ambalo lililopo pale. Kinachofuata kwetu sisi kama ni vifaa vidogo, huwa tunachukua sampuli za kukidhi upimaji katika maabara. Kwa hiyo tunachukua sampuli tunapeleka kwenye maabara yetu, maabara ambayo inatambulika na Shirika la Afya Dunia. Kwa hiyo tunaenda kufanya uchunguzi pale kujiridhisha na lalamiko, tunaangalia vipimo ambavyo tufanye ili kuweza kubaini kama lalamiko hili ni kweli, ili tuweze kuchukua hatua stahiki kwenye kifaa husika. Kwa baada ya kupata majibu yale, tunachukua hatua stahiki. Hatua stahiki zinaenda kwa namna mbili kama nilivyoeleza awali. Kama TMDA tukiona kwamba kifaa hiki kinaweza kuleta athari katika jamii au pia kifaa hiki kikiendelea kuwepo kinaweza changamoto pia kwa watumiaji. Maana yake tunaongelea watumiaji wakubwa wa vifaa tiba, tukiwa tunatumia mtu mmoja mmoja wa huduma ya afya. Tunataka vifaa hivi viwasaidie watu wa huduma ya afya, maana tumeenda na teknolojia sasa hivi. Kama kifaa kinasumbua hakistahili kuwepo katika soko letu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwasiliana pia na mtengenezaji, mwingizaji au msambazaji wa kifaa husika, ili kusudi na yeye afanye uchunguzi, maana yake juu ya bidhaa yake. Labda nieleze kwamba mwingizaji, msambazaji au mtengenezaji wa kifaa ana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba anafuatilia usalama, ubora na ufanisi wa vifaa vyake ambavyo ameviruhusu au amevileta hapa nchini, nikimaanisha vifaa tiba na vitendanishi. Sheria inamtaka hivyo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tunamwelekeza afanye uchunguzi wa tukio au lalamiko ambalo tumelipokea, kubaini chanzo cha tatizo ni nini, na baada ya hapo huwa tunamtaka aeleze amechukua hatua gani kuzuia tatizo kama lile lisijitokeze tena kwa hatua za mbeleni kuhusiana na kifaa husika. Ndio hatua ambazo tunazifanya. Hizo ni baadhi tu, zingine kama ikibidi kitu cha haraka lazima tuwataarifu jamii.
Kitu cha haraka jamii inajulishwa. Nini wito wako kwa mtazamaji kabla tujamaliza kipindi chetu?
Kama nilivyoeleza hapo awali, sisi ni wananchi wa Tanzania. Kama jamii tunawajibika pia kujua kwamba vifaa tiba hivi tunavyotumia hapa nchini na vitendanishi vinakidhi matakwa, vinatumika na pia vinatusaidia kama ilivyotarajiwa. Wito wangu ni kwamba tunapoona kuna kifaa chochote ambacho kimeleta shida, ni duni au bandia, basi tutumie mifumo iliyopo ya TMDA kutoa taarifa. Tuna ofisi za kanda, piga simu kupitia namba yetu ya bure. Tuna mitandao ya kijamii pia tunayo, tuna Facebook, tuna Twitter. Yote hii hata ikibidi fika ofisi ya TMDA.
Lakini pia unaweza kufika kwenye kituo cha afya chochote kilicho karibu na wewe ili uweze kutoa hiyo taarifa. Taarifa moja inaokoa maisha. Taarifa moja inasaidia kufuatilia kifaa ambacho labda ni bandia, ni duni, ili kisiendelee kutumika katika nchi yetu na kisiendelee kutuletea shida katika jamii yetu.
Taarifa moja inaokoa maisha ya wananchi wa Tanzania. Taarifa yako moja kwetu sisi ina thamani kubwa sana. Ndivyo ambavyo anahitimisha mtaalamu wetu wa siku ya leo, na si mwingine ni Bi Mary Masanja akiwa ni kaimu meneja wa ufuatiliaji wa ubora na ufanisi wa vifaa tiba na vitendanishi ndani ya TMDA. Kutoka TMDA na jamii, na kushukuru wewe ambaye umekuwa nami toka mwanzo wa kipindi hiki hadi muda huu ninapoenda kuhitimisha. Na ukiwa na maswali, maoni au dukuduku, usisite kutuandikia kupitia barua pepe ya info@tmda.go.tz au kutupigia simu ya bure kabisa nambari 0800 110084. Ninayekuaga kutoka TMDA na jamii naitwa Gaudensia Simwanza. Nakwambia mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kutoka TMDA na jamii nasema kwa heri.
TMDA, mamlaka ya dawa pamoja na vifaa tiba. TMDA inahakikisha usalama afya kwa